Najifunza, nimesema kufumbuliwa macho. Na Yesu anafumbua macho. Katika moja ya siku, katika zile siku 40, Yesu anakutana na wanafunzi hawa. Na hatuambiwi kwamba ilikuwa ni siku ya ngapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuko pamoja.
Amen.
Katika ule mstari wa 31, baada ya Yesu kutembea pamoja na wanafunzi hawa, Biblia inasema macho yao yalifumbuliwa, lakini kabla ya pale macho yao hayakufumbuliwa, na badala yake macho yao yalifumbwa. Naomba tuanze kusoma mstari ule wa 16. Mstari wa 16, naomba tusome. 1, 2, 3. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Haleluya.
Amen.
Lakini ukisoma ule mstari wa 15, hebu naomba tusome mahali pale. 1, 2, 3.
Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao.
Akaandamana nao. Katika hali ya kawaida, ukiandamana na Yesu unatarajia umfahamu zaidi, unatarajia umuone zaidi. Ameandamana na wanafunzi hawa wakiwa wanatembea. Lakini kinyume chake, tofauti kabisa na matarajio, na ni tofauti kabisa na jinsi tunafikiri. Badala yake mstari wa 16 tunasema macho yao yakafumbwa wasimtambue. Kwa hiyo ukiangalia hapa maana yake kumbe kuangalia sio kuona na kuona sio kuona, Kuona sio kuona. Unaweza ukawa unaona lakini huoni kitu ambacho kinatakiwa kuona. Na hapa tunaangalia kwanza katika hali ya kawaida kimwili. Yaani ni mtu ambaye mnatembea naye alafu ghafla unashindwa hata kufahamu huyu ni nani. Yaani mtu mna safari naye amekuja tu ghafla akaungana. Sikutaka kujaji kuhukumu sana mazungumzo haya kwa sababu sijui kwa undani sana utamaduni wa Wayahudi, lakini katika tamaduni zetu mtu tu anaungana na nyie katika safari, alafu ghafla anaungana na anaanza kuzungumza, labda kwa safari zile za mbali. Nafikiri wale watu ambao umewahi kusafiri kwa safari ya mbali, mkikutana barabarani, hata mnakimbia kwa baskeli, na ghafla tu mnaweza mkajikuta mmeanza kuzungumza hata hamjuani, Inatokea. Na ushawahi kukutana unaendesha baskeli ghafla tu, yani kanatokea kaligi tu kakushindana kukimbia, hata hamjaambiana kwamba tunakimbizana. Inatokea, Yaani inatokea tu, halafu na unapata mzuka wakati mtu ametaka kukupita, unataka uendelee kutembea. Na baadaye mkienda mbali sana mnajikuta mmeanza kusalimiana eti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe sana.
Amina.
Inatokea. Kwa kawaida wanadamu wanakuwa na mahusiano ya namna ile. Tulisafiri hapo nyuma kuelekea nyumbani. Tulisafiri usiku. Kulikuwa na mabasi ambayo tulikuwa unampita, alafu baadaye mnaenda mnasimama mbele, anawapita, mnampita. Sasa ile asubuhi ikafikia hatua sasa baadhi ya mabasi yameshatufahamu kabisa ile gari tumetoka nayo Dar es Salaam. Kwa hiyo kila tukisimama anapiga honi. Kwa huyu amesimama hapa. Yaani mpaka mbali. Sasa kuna mahala nilisimama, niliponyosha mkono hivi tu dereva wa basi akanipigia honi. Sio kwamba tunafahamiana, ila safari ile umbali ule na tumekuwa tukipishana, mtu anakufahamu. Na inawezekana Yesu pia aliingia kwenye mazungumzo ya watu hawa. Na unajua sasa hivi watu sasa hivi ukikutana na watu katika hali ya kawaida, sasa hivi ni kipindi ambacho ni kipindi cha karibu na uchaguzi. Utakutana na watu, kakundi ka watu labda pale ukaingia. Hata usipojua wanaweza ukafika mahala kwenye kundi la watu ukasema, kwani huu mwaka kuna uchaguzi? Watakuangalia kwa macho, He? Wewe ni wa wapi? Wewe ni mgeni katika nchi hii. Kwa sababu ni kitu ambacho wengi wanafanya nini? Wanakijua. Wanasifiwa sana.
Amina.
Oh, kwa hiyo niliona Yesu anafika mahali pale anaanza kuuliza jambo ambalo limetokea katika jamii. Tunajua matukio ambayo yanatokea katika jamii huwa wanasema yana trend sana. Kila mmoja watu wanatarajia kuwa lazima watu hawa wanajua. Na wanafunzi hawa walikuwa na mashaka sana, Walikuwa na wasiwasi. Wameona bwana wao amepotea. Na nilipokuwa naangalia hapa niliona wanafunzi hawa walikuwa wanajua vitu vingi sana juu ya Bwana.
Lakini kwa bahati mbaya sana hiyo taarifa haikuweza kuwasaidia kujua au kuamini ya kwamba Yesu alikuwa amefufuka. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kujua sana maandiko matakatifu na kujua sana juu ya Yesu, kumbe bila kuamini, bila kuwa na matumaini, inaweza isikusaidie sana. Wako watu wengi ambao wanajua juu ya Yesu. Ninawasikia watu wa dini fulani fulani wanamchambua Yesu na wanamweleza vizuri sana, lakini hawamwamini. Wanamweleza alizaliwa wapi. Nilisikia mtu mmoja wa dini fulani anaeleza, anasema katika maandiko yao mtu ambaye amezungumzwa sana ni Yesu ambaye wanaita Isa, na wengine anasema aliyezungumzwa sana kuliko mwanamke mwingine katika maandiko yao ni Mariamu, lakini hawamwamini. Kwa hiyo maana yake kujua sana habari za Yesu haiwezi kukusaidia kama hujaweka matumaini kwake. Kama haujamwamini haiwezi kukusaidia. Amen.
Amina.
Naomba tusome hii, inaweza nikupe andiko hapa. Hebu twende kwenye somo letu, ule mstari wa 17. Tusome 19 ili tusitumie muda. Soma 19. 1 2 3.
Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote.
Kuna taarifa yoyote ambayo ina shida hapo?
Hapana.
Kuna taarifa yenye shida? Wanajua vizuri mambo ya Yesu wa Nazareti aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na mbele za watu.
Hapana.
Wanajua hivyo, lakini wamekata tamaa, hawakujua kwa ndani zaidi. Walihitaji macho yao ya ndani yaweze kufumbuliwa ili waweze kufahamu aliyekuwa anazungumza nao alikuwa nani. Haleluya.
Amina.
Kwa nini sasa macho yao yalifungwa? Nilijaribu kuangalia hapa na kutafakari, angalia sababu. Iko sababu nyingi, lakini katika fungu hili nimepata sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kwa sababu inapatikana ule mstari wa 17 na ule mstari wa 21. Tunazipata sababu hapo. Ile ya kwanza ni katika ule mstari wa 17. Naomba tusome mstari wa 17.
Akawaambia, ni maneno gani haya?
Sikiliza, nisikilizeni. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema tusome, tunatakiwa kusoma wote. Nikisema nisome, nitasoma mimi. Haya, tusome.
Akawaambia, ni maneno gani haya mnaosemezana hivi mnavyotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao.
Unaelewa maana ya mtu kukunja uso? Mtu amekunja uso, maana yake amekasirika sana, ana huzuni kubwa. Inanikumbusha pale Kaini alikunja uso wake katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Uso wake ukakunjamana baada ya sadaka yake ukataliwa, maana yake akakata tamaa, akavunjika moyo. Na hapa ninasema hivi, huzuni, majeraha pamoja na kukata tamaa vinafumba macho yetu ya ndani, na kwa sababu hiyo hatuwezi kuona vizuri. Hawa badala ya kuangalia maandiko yanasema nini, badala yake wakaruhusu huzuni ikatawala mioyo yao. Na baada ya huzuni kutawala mioyo yao, maana yake ni nini? Maana yake wasingeweza kuona kitu chochote kile katika ulimwengu wa roho. Mstari wa 21, twende 21, 1 2 3, tusome pamoja.
Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakaye wakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo.
Tena. Sawa. Tena 1 2 3.
Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walishtushwa,
waliokwenda
kaburini asubuhi na mapema.
Walisemaje? Wasiuone mwili wake, wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Hii ni taarifa tu, hawaamini, ni taarifa tu. Ukiangalia hapo wanasema tulitumaini, sio kwamba tunatumaini. Elewa maana ya tulitumaini, tunatumaini. Yaani zamani Tulifikiri, unajua Yesu alipokuja watu hawakujua vizuri wakati ule. Wengine walifikiria atawakomboa kutoka kwenye utawala wa Warumi, wengine wana mawazo tofauti tofauti. Kwa hiyo hawa walikuwa ni wanafunzi wa Yesu ambao walikuwa naye, na wao hawakujua vizuri, kwa hiyo walitumaini. Kwa mujibu wa andiko hilo, maana yake wamepoteza nini? Matumaini tena. Hawana matumaini tena. Tumekaa na mtu miaka mitatu, tulitumaini, je, ana uwezo, ana nguvu, lakini leo hakuna kinachoendelea. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba pale tunapopoteza matumaini yetu hatuwezi kuona kiroho. Pale tunapopoteza matumaini juu ya Mungu, tunapopoteza tumaini letu kwa Bwana, ndipo upofu wa rohoni unapoanzia. Angalia maandiko mengi. Kwa mfano, ukisoma katika Mwanzo sura ile ya 21 tunapata habari ya Hajiri. Hajiri ambaye alikuwa ni mtumishi wa Sara. Tunaona baada ya kuzaliwa Isaka ikabidi aondolewe pale. Alipokuwa ameondolewa akaenda akafika jangwani. Maji yakaisha. Yalipoisha maji akatamani mtoto afe. Kwa hiyo akamwacha mtoto wake mbali na yeye akakaa mbali. Na baada ya hapo Biblia inasema kwamba akakaa kwa mbali aangalie mtoto wake akifa ili asije akasogea karibu naye. Biblia inasemaje? Biblia inasema baadaye mtoto akalia, na ghafla Mungu akamtokea nani? Akamtokea Hajiri akamwambia mfuate mtoto kwa sababu Mungu amesikia kilio cha nani? Cha kijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake kabla ya pale Hajiri alikuwa anaona jangwa tu, lakini kumbe kulikuwa na maji mahali pale. Haleluya.
Amen.
Maana yake ni nini? Maana yake matatizo mengi, changamoto nyingi za maisha yetu, tunao msaada ukiwa karibu mno. Msaada wetu hauko mbali nasi. Mungu yuko karibu pamoja nasi.
Yes.
Msaada hauko mbali. Macho yetu yanavyoona. Hajiri anaona jangwa, lakini Mungu anaona yako maji, na anafungua macho akaona maji. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine tumekuwa tukihangaika, mtu anahangaika kwa sababu tu ya kutokujua au kwa sababu ya huzuni au majeraha ya ndani ya moyo yanapoteza mtu asione chochote kilicho kizuri.
Amina.
Angalia, mara nyingi huzuni, majeraha, na tunawaona watu wametusababishia majeraha, hatuwezi kuona chochote kizuri ndani yao. Na hata kama ungekuwa na msaada, hatuwezi kuona kitu kizuri. Tutaona jangwa tu, tutaona matatizo tu. Mtu unayemchukia, mtu aliyekujeruhi, unapomwangalia kwa macho ya kawaida, lazima utaona ubaya tu. Lakini Bwana abadilishe macho yako uweze kuona kwa macho ya kiroho. Bwana asifiwe.
Amen.
Soma habari ya mtumishi wa Elisha. Siku ile mfalme wa Sham alipotaka kumkamata Elisha, kuliko kuwa na vita katika Israeli, katika Wafalme ya Pili sura ile ya 6 mstari wa 17, Biblia inasema kwamba Elisha alipokuwa amefuatwa na mfalme wa Sham, mtumishi wake akaona jeshi kubwa, macho yake yalikuwa yamefumbwa. Kwa hiyo akaogopa, akaanza kutetemeka. Elisha akamwambia usiogope, kwa sababu Biblia inasema macho yake yalikuwa yamefumbwa. Lakini Mungu Elisha akamwomba Mungu, Mungu afumbue macho yake. Alipofumbua macho yake akaona kwamba kumbe waliokuwa kando yao au waliokuwa wanawazunguka walikuwa ni wengi kuliko nini? Kuliko wale jeshi ambalo ni la jeshi la Sham. Na matokeo yake unajua alichokifanya Elisha, aliwapeleka wale wanajeshi wa Shami wale akawapeleka mpaka katikati ya Samaria, alafu akawafumbua macho. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa vitu vingi vinakuwa vimefungwa kwa sababu ya hofu, vinakuwa vimefungwa, na kwa sababu hiyo hatuwezi kuona ndani yao. Nimesema sababu mbili. Sababu ya kwanza, huzuni, majeraha na kukata tamaa vinaweza vikazuia kabisa tusione zaidi, tusione zaidi. Lakini pia kupoteza matumaini kunasababisha tupoteze macho yetu ya rohoni na tuweze kuona katika hali ya kawaida. Lakini kulingana na fungu hili, nipeleke 24 mstari wa 27. 24 27. 24 27, naomba tufungue hapo kanisa. Tusome kwa sauti moja. 1 2 3.
Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote Mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe.
Sababu nyingine hapa ni kushindwa kutafsiri au kufasiri maandiko kwa njia iliyokuwa sahihi. Hii ni sababu nyingi watu ni vipofu, hawezi kuona. Hii sehemu nyingine nimeiacha pengine kwa ajili ya wiki ijayo. Lakini hii sehemu ya kwanza inaonyesha kwamba walishindwa kujua tafsiri ya maandiko sahihi. Anasema kwamba Yesu sasa akaanza kuwaeleza, akaanza kutoka Musa hadi manabii. Maana yake anaanza kuelezea ni jinsi gani neno la Mungu linasema juu yake Yesu mwenyewe. Sasa nisikilize mtu wa Mungu, unahitaji kujua neno la Mungu. Usipojua neno la Mungu utakula matango pori kila mara. Utakula matango pori kila mara. Unahitaji kusikiliza neno la Mungu ambalo linafafanuliwa kwa njia iliyo sahihi. Bwana useme amina.
Amen.
Hamna shida. Nikwambie neno gumu. Nikwambie neno gumu. Usiabudu kanisa la mchungaji ambaye hajasoma. Nimesema neno gumu, usishtuke. Biblia inahitaji maarifa. Just fikiria mtu anasema Roho Mtakatifu anatosha. Siku na wakati mwingine wanasema wamemsikia Roho, kumbe hata hajasikia vizuri. Kwa Roho anabadilika leo na kesho anabadilika. Narudia, tafuta mahala neno linaweza likachambuliwa kwa njia iliyo sahihi. Hata kujikaza. Kuna watu wanasema mimi najali kupona tu, mimi nikipona Yesu yuko pale. Hata kwa waganga wanapona. Kwa nimesema niseme lugha ngumu, uelewe hivyo hivyo. Inabidi uwe na maarifa kamili ya Mungu. Just fikiria watu hawa wanayo Biblia ya Agano la Kale, hawajui chochote. Sasa hivi mafundisho ni mengi sana. Sasa hivi mafundisho ni mengi. Nilisikiliza, nafikiri baadhi ya watu watajua. Nilisikiliza mtumishi mmoja, nilistuka sana. Watu wanaishi kwa hofu. Aliambiwa hivi, mtumishi mmoja alikuwa anafundisha hivi, akasema nyumbani kwako usiongeongee, kwa sababu hao mijusi walioko nyumbani kwako wanachukua hizo taarifa zako na wanazipeleka kwa maadui zako. Kuna mtumishi mmoja ameshajua nani amesema hiyo. Nilisikitika sana. Yaani kuna ndege wanaokuja jioni nyumbani kwako wanachukua taarifa zako wanazipeleka kwa maadui zako. Yaani mimi niache kuwa na ushirika na Mungu wangu nianze kukemea ndege kila dakika, mijusi utaimaliza. Mapanya makubwa yale yanayoingiaga nyumbani yanazaliana, eti yanapeleka taarifa. Alafu akatoa mfano akasema hivi, na ndio maana usishangae taarifa zako unazisikia mtaani, hakuna mtu aliyepeleka, bali ni wale wadudu wamepeleka zile taarifa. Nikasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa mmepeleka wapi nyie? Kwa nini mnaenda kanisani mnaacha akili? Yaani ndani ya Ukristo humu siku hizi, yani mtu anaweka akili kwanza nyumbani na anafungia kwenye begi, alafu anaenda kanisani akiwa hana akili, anaenda kupewa akili. Sasa ndio unaona sasa mtu wanahangaika sana, wanahangaika sana. Ninaelewa kazi ya Roho Mtakatifu, lakini mara nyingi Roho Mtakatifu amekuwa akitumia elimu ya watu ambao wanamcha Mungu, wanaonyenyekea kwa ajili ya kuwafundisha watu na kuliokoa kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa niliposikia hii habari, na kwa sababu aliyesema ninamfahamu na ninaheshimiana naye, sikutaka kucomment chochote, nikaamua ninyamaze. Kwa nini tumefikia hatua hiyo? Ni kwa sababu tunashindwa kuelewa maandiko. Unajua alitumia andiko gani? Alitumia andiko lile lililopeleka taarifa yule ni njiwa au ni nani aliyechungulia kwenye ile safina?
Njiwa.
Yule njiwa anatumia lile andiko kwamba kumbe wadudu wanaweza kupeleka taarifa zako. Hakuna mdudu atapeleka taarifa yako bwana, simama na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivi vitu ni vinachanganya, ni watu kutokujua neno, na lazima watu warudi kwenye neno. Hawa jamaa hawakujua neno, walikuwa wanalisoma lakini hawakujua. Na ndio maana Biblia inasema mwayachunguza maandiko matakatifu mkidhani ya kwamba kuna nini?
Kuna uzima. Kumbe uzima ule haupo, upo kwa Yesu. Anayesema kwenye maandiko ndio yeye uzima. Amen.
Amen.
Sasa nimeona siku hizi kuna mchanganyiko sana. Na ndani ya ulokole huku ndo kuna shida. Sasa hivi kuna wimbi kubwa la kukataa kubatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ni ushamba wa maandiko. Ni ushamba wa kutokujua maandiko. Usipojua kitu nyamaza. Huwa kuna tabia moja inatakiwa hivi. Katika Ukristo ukijua watu wengi wanaamini hivyo, hata kujitokeza huo wa kipekee. Hakuna upekee wowote kukataa ubatizo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hiyo ni shida nyingine ambayo iliyopo. Ukiachilia sasa hivi wale watu wanaokataa utatu mtakatifu ni wengi sana, ni wengi. Ni wengi sana tunawajua. Lakini mimi nafikiri hapa ni macho yao yamefumbwa. Hawawezi kuona. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nimeona siku hizi, yani nimeona mtu mmoja anasimikwa, mtumishi mmoja anasimikwa. Eti jamaa amebeba pembe la ng'ombe limewekewa mafuta kule, anamiminiwa pembe la ng'ombe. Unajua kwamba kipindi kile hapakuwa na chupa, ndio maana walikuwa wanatuma pembe. Yaani ni akili kidogo tu imefungwa. Unaanza kutafuta mapembe ya ng'ombe yaliyooza, unatuwekea mafuta mle afu unatumiminia. Kanunue tu chupa, zipo za kawaida mle supermarket, kama unataka kumiminia mtu miminie, lakini mambo ya kubeba mapembe yanatoka wapi? Ni ushamba wa maandiko. Na hii ndio shida. Unapenda mapembe? Kwa yani Daudi, Biblia inasema Samuel akachukua pembe. Kwa hiyo na mimi naichukua pembe. Mbona kanisani sasa hatupulizi mapembe? Ndio tunapiga vinanda. Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kwa lazima watu wajue neno. Neno ukishalijua linakufungua macho yako yanafunguka. Haleluya.
Yes, amina.
Kuna katabia kamoja kako hivi siku hizi. Haka katabia kameenea sana na pengine na nyie mmeshakasema. Najua, lakini nataka nikurekebishe kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna katabia kakusema hivi, Mungu wa madhabahu hii anatosha. Sikiliza vizuri, sikiliza kwa makini. Mungu wa nini? Wa madhabahu hii. Au nibadilishe. Mungu wa Seni anatufaa. Mungu wa Seni anatuwezesha. Sio Mungu wako eh? Sasa wote wanaosema hivi wanasema kwa sababu Mungu alijitambulisha kama Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa nani?
Isaka, Mungu wa Yakobo.
Na Mungu wa nani? Alijitambulisha hivyo. Siku moja niliwahi kufundisha hapa. Nilifundishaje? Hakuna anayekumbuka. Nilisema hawa watatu ni kizazi cha nini? Kwa nini Mungu alijitambulisha hivyo? Kwa nini Mungu alijitambulisha kila mara Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa nani?
Wa Yakobo.
Kwa nini? Maana yake wakati ule Mungu wa kweli ni huyo huyo tu. Kulikuwa na miungu mingi watu wanaabudu. Ili ajitofautishe lazima ajulikane Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Kama hapa Shekina tunaabudu Mungu mwingine tofauti na wengine, tunaweza kusema Mungu wa Shekina au Mungu wa nani? Mungu wa Seni. Lakini sasa hakuna sababu ya kusema hivyo. Tunaye Mungu mmoja tunayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa kila mara Mungu wa madhabahu hii ananena. Mungu, hakuna cha Mungu wa madhabahu hii ananena. Mungu anayeabudiwa mahala ni ule udhihirisho tu, lakini Mungu ni yeye yule anayeabudiwa katika Ukristo ikiwa tunamwabudu Mungu mmoja.
Yes. Amen. Amina.
Na tutajitambulisha tofauti na hapo ikiwa tumeenda kwa wale waabudu miungu, na ili wamjue Mungu wetu tutasema Mungu anayeabudiwa na nani? Na fulani. Lakini sasa mtu yuko Dar es Salaam hapa anakaa anatuambia tu Mungu wa Seni, Mungu wa hamna bwana we. Hey, Bwana akusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So tuna changamoto sana kwenye Ukristo sasa hivi, na lazima watu wafundishwe na lazima watu wabadilike. Siku hizi ninaona sasa kuna wimbi lingine la kukataa kutubu kwamba tulishasamehewa. Tulishasamehewa, Yesu alimaliza. Tulishasamehewa, hakuna toba. Kutubu ni kama kurudia rudia tu. Hey, wewe. Unajua tunaweza kukutana na watu wengine hawapo mbinguni. Nishashtuka kabisa. Kweli kabisa tunaweza kumkosa wengine. Kwa sababu roho ya toba inapokosekana kwa mtu, kwa mafundisho hayo unayopokea pokea, na shida yetu kila Kila mtumishi tunaye. Ukimwona mtumishi amekuwa akichangamsha, tunaye. Wengine sio wahubiri, wengine ni influencer. Unachukua andiko kwa influencer, unapambana nalo, unaenda nalo. Na ndio maana watu wengine ni watenda dhambi kweli kweli na wanatumia maandiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akusaidie uweze kulielewa neno.
Amen.
Macho yanafumbwa kwa sababu ya kutokulijua neno. Siku umelijua neno, macho yako yatafunguliwa. Amen.
Amina.
Yesu aliwafungua macho, yeye mwenyewe aliingilia kati. Ukisoma katika ule mstari wa 25 hadi 27 akaanza kuwaelezea neno. Kwa hiyo neno ndio liliwafungua. Halafu jambo la pili, wakala pamoja naye. Ni mstari wa ngapi huo? Mstari wa 28, 30 inayoelezea Yesu baada ya kumega ule mkate alipokula. Biblia inasema mstari wa 30, nipeleke. 30 inasemaje?
Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate akaubariki, akaumega akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua.
Ndiyo, yakafumbuliwa macho yao wakamtambua. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha jambo la kwanza, tunasema kwanza baada ya Yesu kuwa ameshalielezea neno kwao wakajua. Sasa wanahitaji kufumbuliwa macho yao. Yesu akawa na ushirika nao, wakala chakula. Walipoanza kuwa na ushirika wa karibu na yeye kupitia chakula, wakafanya nini? Wakafumbuliwa macho yao. Na Biblia inasema akatoweka. Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni miongoni mwa siku zile 40 ambapo Yesu aliwazungumza na wanafunzi wake hawa wawili. Na unajua kilichotokea ni nini baada ya macho yao kufumbuliwa? Mambo mawili yalitokea haraka sana, wakamtambua kwamba yeye alikuwa Bwana. Ni mara ngapi tumekuwa tuna abudu, tunamtukuza Mungu lakini hatumtambui. Changamoto zikija tunarudi nyuma. Tatizo likija tunakimbia. Bwana afungue macho yako. Bwana afungue macho yako.
Amen.
Lakini jambo la pili, wakarudi haraka Yerusalemu. Maana yake wakawa mashahidi. Wakarudi Yerusalemu. Wakaenda kueleza, jamani, amefufuka kweli. Macho yakifumbuliwa unafanyika kuwa shahidi. Hauwezi kufumbuliwa macho ukabaki vile vile. Ukifumbuliwa macho lazima utatumia kila kitu ambacho Mungu amekupa kwa ajili ya utukufu wake. Na neno hili litusaidie sasa kuelewa kwamba tunahitaji macho yasiyo ya kawaida. Tunahitaji kuona macho, kuona vitu kwa macho ya aina nyingine. Swali langu kwako, je, unaona sawa sawa au unaona kawaida kila kitu? Mara nyingi nimekuwa nikiwaambia kwenye maombi ya wiki iliyopita, kila mmoja ninapomwangalia hapa simwangalii kama alivyo, ninamwangalia kwa jicho la imani, nikijua kwamba siku moja Mungu atampeleka mahala fulani. Hakuna kudharau mtu. Hakuna kudharau mtu. Usijaribu. Hali ya sasa haiwezi kuamua hatima ya mtu. Usimuone mtu katika hali ya sasa afu ukatumia hiyo kuamua hatima yake. Hapana. Kwa hiyo nikiangalia mimi naangalia kwa macho mengine. Nilikuwa nafundisha hapa, nafungua semina ya walimu, nikawaambia walimu wa watoto, hakikisheni mnapowaangalia watoto, angalia mtoto unapomfundisha, uangalie kwa mtoto yule, uone mhubiri mkubwa, uone waziri, uone rais, uone watu wakubwa wanainuliwa, uone watu ambao watakuwa msaada kwa ajili ya Tanzania. Ikiwa tutafundisha au tutalea watoto wetu kwa namna ile, kwa macho mengine, sio macho ya kawaida, utaona ndoto zile zikitokea kwenye maisha yao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama tukiruhusu majeraha na maumivu ya mioyo yetu, hatuwezi kuona ubora wowote. Lakini pia hata tukiruhusu hisia zetu, hatuwezi hata kumuona Yesu. Na ndio maana watu wengi wanatukana. Nishawahi kumsikia mtu anasema, Mungu yuko wapi? Kama yupo ningepitia matatizo haya. Huyu hafai. No. Mungu hajasema sio lazima akutoe kwenye changamoto. Kuna njia, kuna process namna ambavyo Mungu anatupitisha. Amen.
Amen.
Anza kuona tofauti. Anza kuona tofauti. Na mwambie Bwana afumbue macho yako uweze kuona tofauti.
Amen.
Mwambie Bwana afumbue macho yako uweze kuona nini? Tofauti. Utamuona Yesu akijidhihirisha. Ushirikiano na Yesu, ushirika pamoja na Yesu utatusaidia tuweze kufikia hatua iliyo bora zaidi ya kumfahamu zaidi kupitia neno lake, kupitia ushirika pamoja naye. Naomba usimame tuweze kumwomba Mungu. Naomba useme sala hii. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako.
Bwana Yesu, ninakushukuru Kwa neno lako.
Na sasa
ninaomba
tia nuru macho yangu, niweze kuona zaidi.
tia nuru macho yangu, niweze kuona Zaidi.
Nipe macho ya imani, nipe macho ya matumaini, nione wazi, nione kwa wazi, Ninakataa kila aina ya upofu wa kiroho katika maisha yangu, katika jina la Yesu.
nipe macho ya imani, nipe macho ya matumaini, nione wazi, nione kwa wazi. Ninakataa katika maisha yangu, Katika jina la Yesu.
Nakataa upofu wa rohoni.
Nakataa upofu wa rohoni.
Ninaomba macho ya rohoni niweze kuona maajabu yaliyo ndani ya neno lako, maajabu uliyoyaweka katika maisha yangu.
Ninaomba macho ya rohoni niweze kuona maajabu yaliyo ndani ya neno lako, maajabu unayoyaweka Katika maisha Macho yangu yafumbuliwe Katika jina la Yesu.
Macho yangu yafumbuliwe katika jina la Yesu. Nitatembea katika nuru katika jina la Yesu.
Nitatembea Katika jina la Yesu.
Baba, niangazie nuru za uso wako.
Baba, niangazie nuru za uso wako.
Maisha yangu yawe ya mabadiliko, Maisha yangu yawe ya mfano katika jina la Yesu.
Maisha yangu yawe ya mabadiliko. Maisha yangu yawe ya mfano. Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Naomba tukae. Naomba tukae. Tunakwenda kumtolea Bwana matoleo. Naomba usogee mahali hapa kama umekuja na zaka. Umekuja na zaka, sogea hapa.